Shalom, shalom. Ni Jumatatu Mei 10, 2021. Karibu katika Sauti ya Rhapsody na mimi ni Zawadi Machibya. Hii ni tafsiri ya neno la Mungu ambayo inatoka kwenye Rhapsody of Realities. Ni mafundisho ambayo yanatayarishwa na kukujia wewe kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Pamoja na haya, hakikisha unapata muda wa kujifunza zaidi neno la Mungu mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi tena leo tunapotafakari neno lake. Ujumbe wa leo unasema, acha uungu wako upae. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 82 mstari wa 6, nalo linasema, mimi nimesema ninyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Inawezekana vipi mtu asome kile ambacho muimba Zaburi amekiandika katika maandiko? Angalia neno letu la msingi, na bado akahubiri, kuamini na kufundisha ujumbe ambao unajaribu kuwashawishi watu wa Mungu kwamba wao ni binadamu wa kawaida tu. Hiyo haiendi sawa na Injili ya Yesu Kristo. Ujumbe wa Injili ya Yesu Kristo ni kwamba ndinyi miungu. Hata Yesu alirudia hilo katika Yohana sura ya 10 mstari wa 34. Kwa hiyo wakati unapokiri uungu wako ni kwamba hujivunii kitu chochote mwenyewe ambacho Mungu hajakisema tayari kuhusu wewe. Kadri unavyozidi na kutembea katika uelewa wa uungu wako, ndivyo unavyozidi kukua katika ubora na kwa haraka katika Kristo. Kila kitu katika nyaraka kinatufundisha kwamba utu wetu ulipigiliwa msalabani. Rejea Warumi sura ya 6 mstari wa 6, ambayo inatuambia ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye. Wakati ulipozaliwa mara pili, ulizaliwa kwa mfano wa Kristo kama aina mpya ya kiumbe. Katika Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Petro alisema tu washirika wa tabia ya uungu. Rejea Petro wa pili sura ya 1 mstari wa 4. Inapotokea kuna mtu anasema sisi ni binadamu tu, mara moja inaonyesha jinsi gani asivyojua maisha yake ya uungu. Ikiwa utasema wewe ni binadamu tu, utapata shida zile zile wanazopata wanadamu: kuchanganyikiwa, msongo wa mawazo, magonjwa, maradhi, kupungukiwa, maumivu, taabu, kukandamizwa na shetani na ushawishi wa mambo yanayochafua ya ulimwengu huu. Lakini ikiwa utakiri uungu wako na kutembea kulingana nao, utaishi maisha ya shujaa katika ulimwengu huu, ya juu na ya kinyume na kila jambo la ulimwengu huu: mateso, dhiki, taabu na maumivu. Unaweza kuuliza, vipi kuhusu hali ya kujihisi kukata tamaa? Hiyo si sehemu ya ubinadamu wetu? Lakini hicho kitu ndicho hasa ambacho Mungu alisema tusikiruhusu. Alimwambia Joshua, nimekuamuru uwe hodari na mwenye ushujaa mwingi, usiogope kamwe au kukata tamaa. Tafsiri ya CEV, kitabu cha Yoshua. Haijalishi nini kinakutokea, kataa kukatishwa tamaa. Haijalishi ni upinzani wa aina gani unakutana nao, uwe jasiri usiyekata tamaa, mwenye uthubutu katika imani. Yakobo sura ya 1 mstari wa 2 inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Binadamu hulia wakati wanapokuwa wanapitia majaribu na mitihani, lakini sisi tunafurahi kwa sababu tunajua kuwa katika mambo yote hayo tu zaidi ya washindi. Angalia Warumi sura ya 8 mstari wa 37. Haleluya. Maungamo. Nina ufahamu na kutembea katika maisha yangu ya uungu. Ninatembea katika miliki yangu dhidi ya magonjwa, maradhi, kifo, kukatishwa tamaa na kuchanganyikiwa ambako kunaathiri asili ya binadamu. Nina maisha ya kiungu na asili ya Mungu ndani yangu ambayo inanifanya mimi mshindi siku zote. Katika jina la Yesu, amen. Masomo zaidi yanapatikana kutoka kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4, nalo linasema, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Na pia kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11 hadi wa 13, neno linasema, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Nimewaandikia ninyi mambo hayo ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele, ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.